Alamata. Wakimbizi kutoka eneo hilo wanaendelea kumiminika nchini Sudan, wakitoa taarifa za kutisha za miili iliyoharibika kufuatia mlipuko au watu kuchomwa visu hadi kufa. Hata hivyo, watu wengi wamepoteza makazi yao ndani ya Tigray. Mratibu wa usaidizi wa dharura wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock amesema wakimbizi hao wana uhaba wa chakula na mafuta, lakini kukosekana kwa mawasiliano katika eneo hilo kumesababisha shirika la kibinadamu kupata nafasi ndogo ya kuwafikia.
Having had to
Kuna nafasi ndogo ya kuwafikia na pia tumewasimamisha wafanyakazi wetu wengi katika eneo hilo, maana uhuru wao kutembea pia sio salama. Tunajua kuna uhaba wa chakula, tunajua kuna uhaba wa mafuta, lakini hatuna taarifa ya kutosha kuhusu hali ya operesheni ya kijeshi.
shortages, don't have a lot of information on the military situation.
Francisco Sagasti ameapishwa kama rais wa mpito wa Peru, akiahidi kurejesha imani baada ya mzozo wa kisiasa ambao umefanya watangulizi wake wawili kuondolewa madarakani ndani ya wiki moja. Akihutubia bunge, Bwana Sagasti amesema siasa zimekuwa za uharibifu.
Para que la política cambie, también necesita de los jóvenes.
Ili siasa ibadilike inahitaji vijana pia.
El costo ha sido muy alto.
Gharama imekuwa kubwa sana, na kwa mara nyingine tena naomba msamaha na najutia.
Y siento una vez más,
Kwa mara nyingine hali hii imesababisha vifo vya Jackie Bryan na Jordan Inti.
una vez más, que haya cobrado las vidas de Brian Jordan.
Tunajitahidi kubadilisha hali ya kisiasa.
Si alguna capacidad de rectificación
Kujitolea kwa vijana haswa kunapaswa kuwa hatua muhimu kwetu kubadilisha njia mbaya ambayo imekuwa tukiifanya siasa.
jóvenes debe marcar un hito para que cambiemos la forma tan nociva en que hemos
Na kuingia kwake madarakani kulianza wakati Rais Martin Vizcarra alipoondolewa na bunge wiki iliyopita na kusababisha maandamano makubwa miongoni mwa wafuasi wake. Aliyechukua nafasi yake alikuwa spika wa bunge hilo Manuel Merino, ambaye pia alilazimika kujiuzulu baada ya waandamanaji wawili kuuawa. Francisco Sagasti ameapa kuweka kipaumbele kupambana na janga la korona ambalo limetikisa nchi ya Peru. Uchaguzi unatarajiwa kufanyika Aprili mwaka ujao. Hii ni BBC.
Na muhtasari wa habari kuu za dunia umewasilishwa kwako na mwenzangu Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio Paidha Uganda, CGFM nchini Tanzania, Radio Sahara nchini Kenya na internet katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia yanakujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, andika tu BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Taifa la Marekani limetangaza rasmi kwamba litawarejesha nyumbani wanajeshi wake kadhaa katika siku chache zijazo kufuatia amri ya Rais Donald Trump ya kutaka kuondolewa kwa vikosi hivyo vya majeshi katika mataifa ya Afghanistan na Iraq kabla ya utawala wa Joe Biden kuingia madarakani. Esther Luambano na maelezo zaidi.
Kaimu waziri wa ulinzi wa Marekani Chris Miller amewaambia waandishi wa habari kwamba idadi ya wanajeshi wa Marekani watakaoondolewa katika nchi za Afghanistan na Iraq itakuwa wanajeshi 2500 katika kila nchi kufikia Januari 15.
I am formally announcing that we will implement President Trump's orders to continue our repositioning of forces from those two countries.
Rasmi ninatangaza tutafuata maagizo ya Rais Trump kuendelea kuviondosha vikosi vyetu katika mataifa hayo mawili.
By January 15th, 2021, our forces, their size in Afghanistan will be 2,500 troops.
Ifikapo Januari 15, 2021, vikosi vyetu nchini Afghanistani watakuwa watu 2500 na vikosi vyetu vya Iraki watakuwa pia 2500 kwa siku moja.
Our force size in Iraq will also be 2,500 by that same date.
Miller amesema kwamba hatua ya kupunguza wanajeshi hao haitokani na mabadiliko ya sera au malengo ya Marekani kulingana na vita dhidi ya ugaidi, na kwamba wanajeshi hao wataondolewa kwa njia itakayohakikisha kwamba wanajeshi wa Marekani wanalindwa sawa na wanadiplomasia, maafisa wa ujasusi na washirika wa Marekani. Miller amesema kwamba amezungumza na viongozi kadhaa na kuwaarifu kuhusu mpango huo wa Marekani, wakiwemo viongozi wa bunge, katibu mkuu wa NATO na rais wa Afghanistan Ashraf Ghani. Muungano wa NATO sasa una wanajeshi wengi zaidi nchini Afghanistan kuliko Marekani, na maafisa wa kijeshi wanasema kwamba Pentagon inawasihi kuendelea kuwa na idadi hiyo ya wanajeshi nchini humo hata wakati Rais Trump anapunguza idadi ya wanajeshi wa Marekani. Wakati hayo yakiendelea kujiri, Donald Trump anasema amemfuta kazi aliyekuwa afisa mkuu wa uchaguzi Chris Krebs ambaye alipingana na Trump baada ya Trump kusema kulikuwa na wizi katika upigaji kura. Trump amesema matamshi ya mkuu wa wakala wa usalama na miundombinu CISA Chris Krebs hayakuwa sahihi juu ya uadilifu wa kura. Maafisa wa uchaguzi walisema mchakato wa upigaji kura hizo ilikuwa ni salama zaidi katika historia ya Marekani. Licha ya kufukuzwa kazi, Krebs ameonyesha kutokujali, na muda mfupi kabla ya tangazo la kufutwa kwake kazi, Chris Krebs aliandika katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter maneno yanayosomeka: kwa heshima ya huduma tuliyoifanya sawa, tetea leo na kesho, ilinde 2020.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed anasema kwamba siku tatu alizozitoa kwa serikali eneo linalojitawala la Tigray kujisalimisha sasa zimekwisha, na anasema serikali yake itashika hatamu katika mji mkuu wa eneo hilo Mekele. Jeshi la nchi hiyo limekuwa likikabiliana na majeshi ya eneo la Tigray kwa karibu wiki mbili sasa. Waziri Mkuu Abiy Ahmed amekuwa akishutumu chama cha Tigray People's Liberation Front TPLF kwa kusababisha mapigano eneo la kaskazini, huku akipuuza uwepo wa miito ya kimataifa kutaka kufanyika kwa mazungumzo kati yake na serikali ya eneo la Tigray. Taarifa ya mwandishi wa BBC Ansoy inawasilishwa na Nasteha Mohamed.
Ni msafara wa mashua ambayo imewabeba watu kupitia katika mto wa Sitet iliyoko katika eneo la Hamdiyat mashariki mwa Sudan. Wasafiri hawa ni raia wa Ethiopia wakitoroka vita vinavyoendelea katika eneo la Tigray kaskazini mwa nchi hiyo. Kwenye ukingo wa mto, wakimbizi wachache wamebeba mizigo kwa gunia.
We came with the clothes on our backs.
Tumekuja hapa tukiwa tumebeba nguo zetu migongoni. Sijui mume wangu yupo wapi. Nimekuwa nikimtafuta kwa siku 5 hivi, sijui alipo.
I have been looking for him for 5 days.
Wafanyikazi wa kutoa misaada wanasaidia katika kujenga makazi mapya katika kambini, idadi kubwa ya wakimbizi ikiwa tishio kwa msaada mdogo uliopo kwa sasa. Babar Baloch ni msemaji wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa.
The sheer size of the arrivals is really overwhelming the humanitarian response over there.
Yaani idadi kubwa ya wale wanaofika hapa ni ya kutamausha. Ni suala linalohitaji wito wa binadamu na yeyote anayesikiliza.
Kind of a call on humanity, whoever is listening, because a country like Sudan, who already has like 1 million existing refugees, this is an additional shift in this.
Nchi kama Sudan tayari ina wakimbizi milioni hapa, na hii inaonekana kuongezeka idadi hiyo, na watahitaji msaada wa kimataifa kwa suala hili.
Ni machache yanajulikana kuhusu hali ya Tigray. Serikali imezuia sana mawasiliano na vyombo vya habari vya serikali tu ndio wanahabari kutoka eneo hilo. Waziri Mkuu Abiy Ahmed anasema kwamba watasitisha mashambulizi hayo hivi karibuni na kukataa kufanya mazungumzo. Redwan Hussein ni msemaji wa serikali kuu.
Clear that we don't need
Ni wazi kwamba hatuhitaji mazungumzo hadi pale tutakapowapeleka wahusika wakuu mahakamani, kwa sababu mazungumzo sasa yataleta hali ya kutojali na uwajibikaji kwa waliofanya makosa.
the ringleaders because any mediation will incentivize impunity and unruliness. Impunity and unruliness.
Mapigano yanaendelea. Serikali ya Abiy Ahmed inasema ipo katika mchakato wa mwisho kuhusu mji wa Mekele baada ya ukomo wa muda uliotolewa kwa viongozi wa Tigray kujisalimisha kupita, lakini kuna wasiwasi kwamba chama cha Tigray People's Liberation Front kilichotawala kwa karibu miongo mitatu huenda kikakatishwa na matakwa yao.
Ni taarifa ya mwandishi wa BBC Ansoy kama ilivyowasilishwa na Nasteha Mohamed. Serikali ya Kenya imeagiza uchunguzi kuhusu madai ya biashara ya watoto baada ya uchunguzi uliofanywa na BBC Africa Eye kufichua uwepo wa mitandao ya siri inayohusika kuwatenganisha watoto na wazazi wao jijini Nairobi. Ferdinand Omondi anaarifu zaidi.
Katika mkutano na waandishi wa habari, afisa wa serikali aliweka wazi kuwa wahusika wa biashara ya watoto, wanunuzi na wauzaji watakabiliwa na nguvu kamili ya sheria. Waziri wa Leba na Ulinzi wa Jamii Simon Chelugui alisema uchunguzi wa jinai sasa unaendelea. Alikubali kuwa maboresho yanahitajika kufanywa kwa baadhi ya huduma za ulinzi wa watoto Kenya na kuongeza kuwa serikali haikubali uuzaji wa watoto. Uchunguzi wa BBC Africa Eye ulifunua mitandao haramu ambapo watoto waliibiwa kutoka kwa akina mama wasio na makazi na kuuzwa kwa dola za Kimarekani 450 tu. Lakini biashara hii mbaya haiishii hapo. Timu yetu pia ilipata ushahidi wa watoto wakiuzwa pindi tu wanapozaliwa katika kliniki haramu. Hakuna takwimu za kuaminika za uuzaji haramu wa watoto nchini Kenya, lakini mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Missing Child Kenya, Mariana Muyendo, alirekodi karibu kesi 600 katika miaka mitatu iliyopita. Hii ni biashara ya siri na yenye faida kubwa ambayo inaathiri wanawake wengi mbali na kusababisha mahangaiko mengi katika jamii.
Ni taarifa yake Ferdinand Omondi. Moja kwa moja kilichojiri jana kati ya Taifa Stars ya Tanzania na Tunisia, hapa kulia kwangu ndicho kinachoenda kufahamishwa. Tunakwenda viwanjani.
Kama ambavyo amesema Skola, naanzia barani Afrika ambako mechi za kusaka tiketi ya kushiriki AFCON 2022 zinaendelea, na hapo jana timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ilishindwa kuutumia vyema uwanja wao wa nyumbani baada ya kwenda sare ya goli 1-1 na timu ya taifa ya Tunisia, na hivyo Tunisia inafanikiwa kutinga kwenye fainali hizo baada ya matokeo haya jana. Stars wana nafasi ndogo kabisa ya kufuzu kwenye michuano hiyo wakiwa na alama 4, wakiwa wamecheza michezo pia minne. Nao the Eagles Mali wamekata tiketi ya kwenda AFCON baada ya ushindi wa goli 2-1 ugenini dhidi ya timu ya Cameroon ni pamoja na Senegal, Mali, Tunisia pamoja na Algeria. Na sasa tuangazie kwa kifupi matokeo ya kufuzu kwa fainali za kombe la dunia kwa ule ukanda wa Amerika ya Kusini ambako zilipigwa hapo jana usiku. Ecuador waliochapa Colombia goli 6-1, wakati Venezuela wakitakata kwa ushindi wa goli 2-1 dhidi ya timu ya taifa ya Chile. Paraguay wakaenda sare ya goli 2-2 na Bolivia, wakati Brazil wakiwapiga Uruguay kwa goli 2-0. Na michuano ile ya UEFA Nations League iliendelea pia hapo jana ambako timu ya taifa ya Hispania imekuwa timu ya pili kutinga hatua ya fainali ya timu nne baada ya kuwasambaratisha vibaya timu ya taifa ya Ujerumani kwa kuwapiga kwa goli 6 bila majibu. Ferran Torres alikuwa nyota mahiri katika mechi hiyo baada ya kupiga hat-trick kwa maana ya goli 3. Timu ya Ufaransa ilikuwa ya kwanza kutinga kwenye fainali hizo, hivyo Hispania watawasubiri Ubelgiji, Denmark pamoja na Italy, lakini pia Uholanzi na Poland wakisubiriwa ili kwenda kushiriki fainali ya timu nne. Na nimalize na tennis ambako katika michuano ya dunia ya Nippo APTA mchezaji nyota kabisa Dominic Thiem amekuwa nyota wa kwanza kutinga kwenye hatua ya nne ya mwisho baada ya kumchapa Rafael Nadal kwa seti mbili ya 7-6 na 7-6. Na katika mechi nyingine Stefano alimchapa Andri, na hivyo Stefano atakwenda kucheza fainali, atakwenda kucheza mechi ya leo dhidi ya Rafael Nadal. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi hii.
Taarifa hizi unaweza ukapita pia kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com. Zipo taarifa kemkem za kisport, lakini pia na taarifa nyinginezo, ili kutaka kufahamu kuhusiana na pia na zile tetesi za soka na usajili na kila kitu, tembelea bbcswahili.com. Shukran. Wewe nini tena?
Kwaheri kwa sasa.
Unaweza pia kufuatilia matangazo haya msikilizaji kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa BBC Swahili, ambapo matangazo haya yanakujia hapa na unaweza kutuachia maoni yako hapa. Ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na miongoni mwa habari kubwa asubuhi ya leo ni pamoja na Rais wa Marekani Donald Trump ataka kuondolewa kwa vikosi vya jeshi la nchi hiyo katika mataifa ya Afghanistan na Iraq baada ya utawala wa Joe Biden kuingia madarakani. Serikali ya Kenya yaagiza kufanyika uchunguzi kuhusu mtandao wa wizi wa watoto kufuatia ushahidi wa picha na video uliotolewa na BBC Africa Eye. Wizara ya Sheria nchini Rwanda huenda ikaanza kushughulikia picha ya mzee mmoja aliyopigwa zaidi ya miaka 20 iliyopita ambayo imekuwa ikihusishwa na mauaji ya kimbari. Na katika waridi wa BBC utasikia changamoto wanazokumbana nazo wanawake wenye ndevu. Hii ni BBC. Na unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya BBC na imetimia saa 12 na dakika 16 eneo la Afrika Mashariki, sawia na saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Mimi ni Skola Kisanga. Tuelekee nchini Rwanda ambapo mzee Apollinaire Hitimana na familia yake wanalalamikia kwamba maisha yao yaliharibika karibu miaka 20 sasa kwa sababu picha ambayo ilisambaa duniani kote ilimuonyesha kama mhusika wa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Ni picha ambayo imekuwa ikitumika katika magazeti nchini Rwanda na nje ya nchi hiyo na pia kwenye nyumba za kumbukumbu ya mauaji ya kimbari. Yeye anakana kuhusika katika mauaji ya kimbari na anataka ahakikishiwe kuondolewa picha hiyo sehemu zote. Wizara ya Sheria inasema imeanza kushughulikia swala hilo. Mwandishi wa BBC Yves Bucyana alitembelea katika kijiji cha kusini mwa Rwanda na kutuma taarifa ifuatayo.
Apollinaire Hitimana, mzee mwenye umri wa miaka 68 anayetembea kwa gongo, nimemkuta nyumbani kwake katika kijiji cha Shyogwe ni kusini mwa Rwanda. Inawezekana jina lake halifahamiki kwa wengi, lakini sura yake ilisambaa kote. Picha yake iliyochukuliwa mwaka 94 inamwonyesha akiwa na panga mkononi, na katika baadhi ya sehemu picha yake hutumiwa na wanaotaka kuelezea ukali wa mauaji ya kimbari. Anakiri kuwa picha ni yake, lakini akakana maelezo yanayopewa picha hiyo.
Ngera ahantu mu cya kabiri
Nilipofika eneo la Chakabari, karibu nami kulikuwa na askari aliye na bunduki, akaniuliza, we unatoka wapi na unakwenda wapi? Nikamwambia kwamba natokea katika kambi ya wakimbizi nikielekea nyumbani kuona ikiwa nitapata chakula kwa ajili ya familia yangu. Alinitaka nifungue begi langu ambapo ndani yake kulikuwa na panga. Aliniamrisha nishike vizuri panga kwa namna tofauti tofauti. Nilishuhudia mpiga picha aliyesimama upande wa pili. Sikujua nimepigwa picha.
ntabwo nari nzi ko nafotowe.
Ni picha iliyosambaa duniani kote na ambayo imekuwa ikitumika katika magazeti nchini Rwanda na pia kwenye nyumba za kumbukumbu ya mauaji ya kimbari. Alexander Joe ambaye alikuwa mpiga picha wa shirika la habari la AFP ndiye aliyepiga picha hiyo mwaka 94. Aliambia BBC kwamba walikuwa kwenye gari walipofika sehemu iliyojaa watu, akaomba kupiga picha, lakini kwamba hakuwa na nia ya kuonesha uzito wa mauaji ya kimbari na kuwa kwenye maelezo ya picha hakusema kuwa bwana huyo alikuwa muuaji.
It was like there's a bar and a shop and things. There's a congregation of people.
Sehemu hiyo kulikuwa na kitu utafikiri kuwa ni baa au duka.
Pulled up there. My colleague, because I had a big face, my colleague spoke to me in French.
Niliwauliza askari ambao walikuwepo ikiwa naweza kupiga picha, kwa sababu huwezi kupiga picha kukiwa na watu wenye silaha bila kuwaomba ruhusa.
And then I asked if I could take pictures, and they said, yes, I can take pictures. So you go to the soldier.
Sijui ikiwa bwana huyo alilazimishwa na wale askari jinsi ya kukaa kwa ajili ya kupigwa picha.
He was a civilian, so we didn't really pick him. We took him to military in the picture. They put him in military uniform.
Hapo sina uhakika na siwezi kukana wala kukiri kuwa hilo lilitokea, yani sikumbuki, kwani ni tukio la miaka 26 iliyopita.
So we asked, we stopped people with guns and asked people with guns to come in. You don't take pictures with guns. 26 years ago.
Mwaka 2001 ndipo hasa mzee Apollinaire alifahamu kuhusu picha hiyo iliyomharibia sifa. Wakati mahakama za jadi maarufu Gacaca zilipoanza, aliondolewa kwenye jopo la wazee waaminifu waliokuwa na jukumu la kuendesha kesi za washukiwa wa mauaji ya kimbari. Mzee huyo sasa, yeye na familia yake wanaishi kwa kujificha nyuso za watu, na anaomba mamlaka kuingilia kati na kumhakikishia picha hiyo imeondolewa popote ilipo. Jaji mkuu wa Rwanda Faustin Ntezilyayo aliwaambia waandishi wa habari kuwa mamlaka husika zitaangalia swala hilo.
Ni taarifa yake Yves Bucyana. Elizabeth Wambui na Faith Macharia wote ni wanawake wenye ndevu. Kina mama hawa wanasimulia maisha ya kero, hasa kuhusu masuala ya ndoa, ambapo wanaume waliohusiana nao walihisi kana kwamba ndevu za wanawake hawa zilikuwa ni tishio na huenda walikuwa na chembechembe ya jinsia ya kiume. Wanasimulia masaibu hayo kwenye waridi wa BBC.
Kwa majina naitwa Elizabeth Wambui kutoka Laikipia, Laikipia West. Nilizaliwa tu vizuri kama watoto wale wengine mpaka nilipofika form 1 in high school. Nilianza kumea ndevu tatu hivi, sikuwa nakata. I think venye tu nilikuwa naendelea kukomaa ndio ndevu zilikuwa zinaanza kuongezeka. Ndevu tu zilikuwa zinaongezeka, ikakuwa mingi. So tuseme mostly challenge yangu ilianza wakati niliolewa, ikakuwa ni shida juu sasa mwenye alikuwa amenioa alikuwa anashinda kusema wewe unakaa kama ni mwanaume mwenzangu. Kosa dogo yeyote alikuwa tu anarudi kwa ndevu, so ikakuwa ni challenge, najaribu kuzinyoa. Hapo ndio sasa niliamua nitakuwa nikizinyoa juu zilikuwa zimeanza kuwa kubwa na zinaanza kuonekana. Tuseme nikaendelea nikaendelea, but my first marriage haikuenda through. Challenge ni mingi.
Kwa majina yangu kamili ni Faith Macharia, mwanzilishi wa chama cha wanawake wenye ndevu. Na lile jambo lilinifanya nianzishe hii chama ni kuona vile mambo wanawake wenye ndevu hupitia, kudharauliwa, kutengwa, pia wao kukosa kujipenda. Nimepitia changamoto mingi, kupata relationship, napata mtu amekuja, alafu mtu anakuacha akigundua uko na ndevu, juu wakati unaenda kumpata unaenda kama umezinyoa, lakini wakati ataziona anatoroka. Sometimes unapatana na watu wanakuuliza, uko na ndevu, wewe ni mwanaume. Unasikia maswali zile unaulizwa ni maswali hata unasikia unaufika. So wanawake wako na ndevu wanafaa kuheshimiwa na kuchukuliwa kama wanawake wale wengine.
Faith Macharia huyo na Elizabeth Wambui wakielezea changamoto ambazo wanapitia kama wanawake wenye ndevu. Na taarifa hii, msikilizaji, tafadhali kaa karibu na mtandao wetu wa Facebook BBC Swahili, lakini pia na internet bbcswahili.com. Na tunaligeukia gumzo. Marekani imekuwa katika mstari wa mbele kuhusu masuala ya demokrasia duniani, huku mara nyingi ikionekana kuingilia nchi nyingi hasa za Kiafrika kwa kukosa kuwa na demokrasia, uhuru wa kujieleza na hata kuonekana kukemea nchi hizo na kuziwekea vikwazo hasa vile vya kiuchumi. Lakini sasa taifa hilo lipo katika hali ya sintofahamu, wakati Rais Donald Trump akionekana kukataa kuachilia uongozi baada ya kushindwa na aliyekuwa mpinzani wake Joe Biden katika uchaguzi mkuu uliomalizika hivi karibuni. Joe kwa madai ya kwamba amekuwa na madai kwamba kura ziliibiwa, jambo ambalo si la kawaida kwa taifa hilo lenye nguvu ya kiuchumi duniani. Na katika gumzo hii leo tunaangazia ni nini sasa mwelekeo wa Marekani kuhusiana na haya. Je, itakuwa ikiendelea kunyoshea vidole mataifa ya Afrika kama ambavyo imekuwa ikifanya na kushinikiza mambo mbalimbali ikiwemo demokrasia? Naungana na wachambuzi wangu asubuhi ya leo, Mubelwa Bandio akiwa Maryland nchini Marekani, lakini pia kutoka Kenya tunaye Daktari Mustafa Yusuf Ali. Habarini za asubuhi na tafadhali karibuni sana.
Asante sana.
Nitaanza na wewe Mubelwa, kwa hili linaloendelea mpaka sasa kwa Rais Donald Trump kutokukubali ushindi wa Joe Biden, lina ujumbe wowote kwa demokrasia ya taifa la Marekani? Mubelwa.
Nafikiri watu wengi wanaanza kujitenga na hii si maamuzi ya nchi, kwa sababu watu wengi wanatambua kwamba hii ni kama mambo ya Trump kama Trump, lakini kisiasa inaonekana watu wote, hata wale wa chama cha Republican, wanaanza kukubaliana na ukweli kwamba mengi yamefanyika kulingana na katiba. Kwa hiyo demokrasia ipo, ni kwamba tu mamlaka yaliyo madarakani yanafanya aonekane kwamba anataka kuikataa.
Daktari Mustafa, kwa hili linaloendelea, taifa hilo linaweza tena kushinikiza demokrasia katika mataifa ya Afrika, anasema Mubelwa, japo ni jambo linaloonekana ni la rais mmoja tu ambaye ni Donald Trump na si msimamo wa taifa kwa ujumla.
Nafikiri taifa la Marekani linaweza kushinikiza demokrasia, zinaweza kushajihisha demokrasia katika nchi zingine. Ni yule tu mzee Trump ambaye
Tutarudi tena kwako Dr. Mustafa, naona kidogo mawasiliano yamekuwa na changamoto, labda nilirejeshe swali hili kwa Mubelwa Bandio wakati tukisubiri kukaa vizuri kwa laini ya simu ya Dr. Mustafa. Unadhani itaendelea kutoa mashinikizo kwa picha hii iliyopatikana hivi sasa, Mubelwa?
Yeah, itaendelea kufanya hivyo kwa sababu naamini kwanza kuna juhudi ambazo zitafanyika hivi punde za kuweza kurekebisha haya mambo. Kama unafahamu kwamba utawala utakaoingia pamoja na mambo mengine utajaribu kujumuisha demokrasia, utajaribu kujumuisha mataifa mengine, na wamesema kwamba wanataka kurudisha kwanza heshima ya nchi katika dunia, lakini pili kuweza kurudisha katika uongozi ambao ulikuwa nao pamoja na kuaminiwa, vitu ambavyo inaonekana kabisa kwamba viliporomoka katika hii miaka 4 iliyopita. Kwa hiyo nafikiri ni kati ya mikakati ambayo imekuwepo katika awamu ama ilani ya Joe Biden ya kuirudisha Marekani pale ilipokuwa ama pengine ilipostahili kuwa, ili iweze kuendelea kama ambavyo ilikuwa pale kabla. Lakini wengi wanakiri kwamba haikuwa na morali ama haikuwa katika nafasi ya kuweza kukosoa mataifa hasa kwa namna ilivyokuwa ikijiendesha.
Viongozi wengi wa Afrika si wengi ambao hupenda namna ambavyo mataifa magharibi yamekuwa yakitoa misimamo yake, lakini pia wakati mwingine kukosoa, kunyoshea vidole na hata kuwekea vikwazo baadhi ya nchi. Sasa kwa hili linaloendelea, tunajua Marekani moja kati ya mataifa yenye nguvu hasa kiuchumi ulimwenguni, na amekuwa akiwa na matamko kwa nchi kadha Afrika. Wataanza kupuuza mashinikizo haya nyakati za uchaguzi kufuatia hichi alichokifanya Donald Trump?
Kama wataendelea kuwa wategemezi wa misaada kutoka Marekani, bado Marekani itakuwa na sauti. Siamini kwamba Marekani inakuwa ina sauti kubwa kwa sababu tu eti wao na demokrasia nzuri sana, la hasha. Ni kwa sababu tu ya nguvu za kiuchumi na pengine misaada ambayo wanaielekeza kule ndio inafanya sio tu kuwaamulia baadhi ya mambo, lakini kuwawekea shinikizo pale wanapokwenda tofauti. Kwa hiyo mataifa ya Afrika hayastahili sana kuangalia nini ambacho Marekani inaamua, lakini wanahitaji zaidi, wanatakiwa wajiwekeze katika wajitegemee. Kwa kufanya hivyo wataanza kuondokana na haya masharti. Naamini kabisa kwamba kitu kikubwa kinachofanya Marekani iendelee kuwa na msimamo ama na matamko juu ya hizi nchi si demokrasia ndani ya Marekani, ila ni utegemezi wa haya mataifa kwa Marekani.
Na mnaambiwa tayari Daktari Mustafa amerudi katika laini zetu za simu. Pengine Mustafa, unaona hatima ya Donald Trump itakuwa ni ipi basa? Ataendelea kutokukubali ushindi wa Joe Biden, na kama akiendelea hivyo taswira halisi inaendelea kuwa ni ipi?
Nafikiri Joe Biden lazima atimuke mamlakani ikiwa atashindwa katika Kura, na yeye tangu zamani hakubali kushindwa.
Donald Trump, unamaanisha Donald Trump.
Donald Trump hapendi kushindwa, na yeye sidhani kama katika miaka 4 ambayo amekuwa akitawala nchi ya Marekani amekuwa ni kiongozi mzuri. Ni yeye tu na hazingatii masuala ya demokrasia. Kumbuka kuwa utawala ama mfumo wa kidemokrasia ni kuwa wananchi wenyewe wanachukua mamlaka. Mamlaka iko ndani, iko kwa watu, lakini Donald Trump amekuwa ni kama dikteta ambaye ana dictate tu nini itafanyika na nani atafanya nini.
Kuna baadhi ya maamuzi yameanza kuyafanya, tunaona anatoa majeshi katika mataifa ikiwemo Afghanistan, Iraq na kuondosha baadhi ya maafisa. Unadhani hii pia inaleta taswira gani?
Nafikiri Trump ni Trump. Yeye hapendelei mambo ambayo yanavyokwenda kule Marekani, na yeye tangu alipoingia utawalani alikuwa anataka kumweka yule ambaye alikuwa rais wa Marekani, Rais Obama, kama ni mtu ambaye hakuwa anaelewa
Naam, shukran. Asante. Naam,
ambaye alikuwa anaelewa kuongoza nchi ya Marekani.
shukrani sana Daktari Mohamed Mustafa Ali huyo kutoka nchini Kenya, pamoja naye Mubelwa Bandio kutoka Maryland nchini Marekani, tukiangazia kile kinachoendelea kuhusu Marekani na demokrasia yake. Ndio tamati ya Amka na BBC. Msimamizi wa matangazo amekuwa ni Omar Mkambara, mimi ni Skola Kisanga. Msikilizaji, asubuhi njema.
Msikilizaji wa Radio Free Africa masafa ya FM ulikuwa ukisikiliza Amka na BBC, na
This is the BBC World Service, where a new series begins soon.
A climate study endorsed by 11,000 scientists warns there'll be untold human suffering unless
msikilizaji wa masafa ya kati ulikuwa ukisikiliza Kumekucha Afrika toka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika.
These aren't anyone's opinions or political views. This is the